Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila al-Islam wa zayyana hayatana wa akmalaha bil-Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan wa nas'aluhu an yata'alana da'iman min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha almu'minun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa sisi Waislamu tukawa katika umma bora, umma ambao unaongozwa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani aya 102 sura ya 3, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mwenyezi Mungu ameanza kuwaita wale ambao wenye imani, wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamwamini Mwenyezi Mungu yupo, wakaamini malaika wapo wa Mwenyezi Mungu, wakaamini vitabu, wakaamini kwa jumla zile nguzo sita ambazo tunazozifahamu sisi Waislamu. Baada ya kuwa sisi ni waumini, Allah akaongeza pale akasema mcheni Allah. Tumeshakuwa na imani, tunaamini kila kitu, lakini anasema kuweni na ucha Mungu. Tena akasema ukweli wa uchaji, na yasiwafike mauti isipokuwa yawafike hali ya kuwa nyinyi mmeshajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yana maana kubwa sana, ndefu sana. Hebu angalia, mtu unaweza kuwa na imani ukamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yanaweza yakafika mauti hali ya kuwa wewe hujajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, inakuwa ni hasara. Sasa Allah akawaambia wenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, akaamini vitabu, akaamini malaika, kuweni wacha Mungu. Ucha Mungu unatengenezwa na maneno tunayoongea, yale tunayoyasema ndo tuweze kuyafanya. Tusiyaseme mengine, tunayafanya mengine, inakuwa hatuna ucha Mungu au hatujamuelewa Mwenyezi Mungu anachokusudia kitu gani. Ndugu zangu Waislamu, aya hii inatoa maelekezo muhimu kwa waumini wasiridhike na imani walizonazo, imani ambazo hazijawafikisha katika daraja ya uchamungu. Kauli lazima zilingane na matendo. Moja katika dalili ya uchamungu ni matendo tunayoyafanya. Muumini wa Kiislamu asifanye matendo ambayo yanaenda kinyume na imani yake na maamrisho ya Mungu wake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa angalizo, inawezekana kabisa mtu akaishi katika Uislamu Na imani yake akawa nayo, lakini imani ile si ya matendo, akitegemea kufaulu na kulipwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahamaki akaangukiwa na umauti akiwa nje ya Uislamu. Hii ina maana gani? Ina maana tuenzi Uislamu kwa kuwajibika yale aliyotaka Mwenyezi Mungu, kisha yakafundishwa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mungu akawaita tena, enyi mlioamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Karudia vile vile, enyi mlioamini, mcheni Allah na mseme maneno yaliyokuwa sawasawa, maneno ya haki ambayo yanaweza kutekelezeka na imani tulizokuwa nazo. Tujipambe na sifa za ukweli, tujipambe na sifa za kupendana, tujipambe na sifa za kuweza kuutetea na kuuzungumza vizuri Uislamu na imani uliokuwa nayo, ili iwe mfano kwa jamii ile ambayo si Waislamu waweze kuiga. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu amechukua dhima ya kuweza kuturekebishia mambo yetu, matatizo yaliyokuwepo katika Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturekebishia, na tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakuwa tayari kutusamehe makosa yetu, atatusamehe madhambi tuliyoyakosa. Katuita tuna imani, lakini atatusamehe madhambi, kwamba tuna imani lakini tunateleza. Maana yake hii aya hii inatufungua zaidi. Tunaweza kuwa na imani na uchamungu, ila tukawa bado tunateleza. Cha muhimu kinachotakiwa, maneno yanayozungumzwa yalingane na matendo ya mtu mwenye imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, pia kumkubali Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Waislamu tukifaulu, wallahi Uislamu utaenda. Tukifaulu kuwajibika kwa kitabu chetu, kwa kauli za Mwenyezi Mungu na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaenda mbele na Uislamu tutakuwa kitu kimoja. Imani yetu itakuwa imetupeleka katika daraja ya uchamungu. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya ndefu, mwisho akasema lima taquluna ma la taf'alun. Hivi nyewe waumini inakuwaje mnasema mambo ambayo msioyatenda? Inakuwaje? Mathalan, tunaweza tukaamrisha jamani, ulevi ni haramu, lakini unamkuta Muislamu amekaa kwenye ulevi anakunywa. Jamani, dhulma mbaya, lakini Waislamu wanaongoza kudhulumu. Inakuwa bado lengo lile hatujafikia. Tunasisitiziwa tuswali swala za jamaa, lakini hatuswali swala za jamaa. Tunakatazwa wizi, lakini tunafanya wizi. Sasa maneno ya Mwenyezi Mungu haya yanawatafuta watu wenye imani ya kweli ili yawaongoze. Haiwezi kumuongoza kila mtu. Unaweza kuwa na imani lakini haijakamilika na matendo, haijakufikia daraja ya uchamungu, haijakufikisha. Mwenyezi Mungu akisema huwezi kufuata kwa sababu kuna kasoro hapo. Muislamu, angalia mfano huu. Sisi wote tunakubali kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna Mungu isipokuwa mmoja Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Unaweza Muislamu ukasikia adhana, ukasikia hayya ala sala, hayya ala alfalah, njoo kwenye swala, njoo kwenye ufaulu. Wewe hutaki kuitikia. Hujakatazwa kwenda kuitikia, ila nafsi yako inakataa kwamba hiyo adhana mimi hainihusu. Wewe unajitoa, Mwenyezi Mungu atakuvuta. Kwa hiyo kauli zetu ziende na matendo. Talaq bin Habib rahimahullah hina qila lahu sif lana taqwa. Siku moja Talaq bin Habib aliulizwa, hebu tuzungumzie huu ucha Mungu anaozungumza Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Ucha Mungu ni nini? Akasema at-taqwa amalun bi ta'ati llah rajaan rahmatillah ala nurin min Allah, wattaqwa tarku ma'siyati llah makhafatan iqabillah ala nurin min Allah. Alijibu kwa kusema ucha Mungu ni matendo. Matendo yale ukiyafanya yanakupelekea wewe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unafanya kwa ajili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa unaendelea kutaraji huruma na rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ucha Mungu. Ukifanya amali yoyote kumtarajia Mwenyezi Mungu anakuona na atakulipa, sio wakuone binadamu alafu wakusifu binadamu. Ukifanya hivyo kutakuwa na tatizo. Siku ya Kiyama ukitaka malipo unaambiwa ulishalipwa kule duniani. Maelezo ya hadithi hizo ziko nyingi, lakini unafanya hivyo makhafatan iqabillah, hali ya kuwa unaogopa adhabu, makamio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana ala nuri min Allah. Unafanya hayo kutokana na uoni na mwanga na maarifa yanayotokana na Allah kupitia mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na takwa kadhalika, kuyaacha yale yote yanayokupelekea kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo pia ndio ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tuwe makini katika matamko yetu tunayoyazungumza ndio tuyafanye, na tunaweza tukazungumza maneno sio mazuri. Ukizungumza maneno sio mazuri, yanatoka katika moyo, yanamwelezea mtu tabia, jinsi aliyokuwa nayo tabia ile. Lazima tuangalie matendo yetu na kauli zetu. Kama tuna hasira au tuna nini, tusizungumze tukisije tukaharibu, kwa sababu kauli inamfasiri mtu, huyu ana imani kweli? Na yale tunayoyazungumza ndio tunayafanya sisi. Ndugu zangu Waislamu, maneno yaliyokuwa bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, angalieni, tuna kitabu ambacho Qur'an na tuna sunna ambazo ni matendo na kauli za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tunaishi kwa kufuata yaliyomo ndani yake? Maisha yetu kila siku na familia zetu na jamaa zetu na majirani zetu, tunaishi kama hivyo kwa mujibu wa kitabu chetu? Hivi sasa wewe na mimi, kitabu tunacho, mwongozo tunao. Unaongozwa na sheria za aina gani? Unaongozwa na Mwenyezi Mungu au na mipango yako? Ndugu zangu Waislamu, mwongozo tunao, lakini hauna nafasi. Ni hasara kubwa. Umma utabaki tuna kitabu, tuna mwongozo, lakini hauna nafasi.
Ni hasara kubwa. Hatuna budi kutoa muda wetu kurejea maandiko yetu, tuwe tayari kuwasomesha watoto wetu dini yao waweze kuielewa. Tunakokwenda sio kuzuri sana, ni kubaya zaidi kuliko hapa tulipokuwepo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il kiram Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulana. Zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Faghfir dhunubana ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.